Iqra FM.
Kwa majina naitwa Sheikh Musa Rajabu Bunga, ndio majina yangu hayo, ndio Sheikh wa kata Mabatini.
Okay. Shekhe wa kata Mabatini, naamini kwamba msikilizaji amefahamika. Pengine una muda gani hapo Mabatini ukiwa kama shekhe wa kata ya Mabatini?
Sasa hivi mimi nikiwa kama Sheikh wa kata Mabatini na muda wa mwaka mmoja na nusu. Kama mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu ukiwa shekhe wa kata pale.
Hapo awali nilikuwa mwalimu wa madrasa, kupata nafasi ya uimamu, lakini baadaye nikawa
Sheikh wa kata.
kuwa Sheikh wa kata baada ya mheshimiwa Sheikh wa mkoa na baraza lake kuniona kwamba naweza nikafiti katika nafasi hii, wakawa wameniteua kuwa Sheikh wa kata.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi naendelea na shughuli hiyo ya usheikh wa kata katika kata yetu hii ya Mabatini.
Okay. Okay, pengine ulichukua kijiti kutoka kwa shehe gani?
Mimi nilichukua kijiti kutoka kwa kaka yangu Alhaji Sheikh Musa Ibn Maulidi wa Kalwanyi, ndo alinipokeza kijiti hicho ambacho nilikipokea na mimi bado ninacho, naendelea nacho mpaka sasa hivi.
Okay. Okay, pengine kwa hivi sasa toka umeingia madarakani sasa kuwa shehe wa kata ya Mabatini, changamoto zipi ambazo pengine kwa sasa hivi ulipambana nayo ukafanikiwa kuitatua na sasa hivi mambo yako vizuri zaidi?
Kwanza kabisa ni kama unavyojua, unapoingia katika nafasi yoyote kuna kule utaratibu ambao mwenzako alikuwa ameuweka. Kila mmoja anapoingia katika nafasi yoyote ile, iwe serikalini, iwe kwenye dini, anapoingia lazima aweke utaratibu ambao anaona yeye unaweza ukawa mzuri kwake na kumsaidia.
Mzuri.
Baada ya kuingia kwenye ushehe wa kata huo, nilipewa nafasi hiyo, nilipata kuwapata wasaidizi ambao wanaweza wakanisaidia, ambao ni baraza la mashehe, na nikaangalia fulani fulani wanaweza wakanani, nilipowafikishia alhamdulillah wakalipokea, na tunaendelea nao. Kama unavyoona sisi tu Mabatini kwa kweli amani imetawala sana.
Okay.
Jambo la kwanza ambalo nililiona ni kuunganisha watu.
Okay.
Sisi katika kata yetu ya Mabatini hatuna ubaguzi kitaasisi wala hatuna ubaguzi katika mambo mengine. Mimi ni shekhe wa kata Mabatini kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini naingia pia hata kwenye misikiti ambayo sio taasisi hiyo, na napata heshima kama shekhe wa kata kwa sababu tuna umoja na nimeunganisha pamoja.
Okay, kuna siku tulikuwa tunampokea Mufti wa Tanzania airport hapa jijini Mwanza, na katika kata ya Mabatini alikuwepo imamu wa msikiti wa pale juu Miembeni, sio inaitwaje ule msikiti?
Naam. Naam. Twaha. Masjidi Twaha pale alikuwepo imamu.
Okay.
Ndio.
Mkapongezwa sana na Mufti kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya.
Ndio.
Pengine pongezi ile yenyewe inawapa morali ipi hasa kuhakikisha kwamba mna endelea kufanya kazi iwezekanavyo vizuri zaidi?
Sisi kwanza kabisa lile jambo lilitufurahisha sana, kwa sababu kama wewe mtu wa chini nafikia kiongozi wako wa juu anatambua kazi yako unaifanya huku chini, kwangu ni faraja kubwa sana. Nilikuwa na dharura lakini nikamtuma imamu wa msikiti mmoja na mufti akatupongeza kama alivyotupongeza. Mabatini ni kata moja tough sana, mheshimiwa mtangazaji, ni kata tough sana kwa matukio mbalimbali ambayo yanatokea. Na ukiwa kiongozi wa dini katika sehemu ambayo kunakuwa kuna matokeo ya ajabu ajabu ambayo yanaendelea kufanyika, kama vijana kuwa wanauana bila sababu za msingi, kulipizana visasi vya ajabu ajabu na nini, umeona. Lakini nilivyoingia nilijitahidi sana hadi kukaa na makundi ya vijana kwa waidhi, kuwapa mawaidha na kuambia tu kwamba mambo wanayofanya hayamridhi Mungu, warudi katika utaratibu.
Okay.
Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukishirikiana na jeshi la polisi Mabatini leo amani ipo ya kutosha, matukio kwa asilimia kubwa yamepungua alhamdulillah.
Okay.
Naam.
Ni namna hiyo msikilizaji wa 101.1 Iqra FM elimu na matendo, tuko na shehe wa kata ya Mabatini hapa. Kata ambayo pia na mimi natoka mitaa hiyo. Kwa hiyo ni lazima hapa kuweza kuzungumza naye vizuri zaidi. Kwa hiyo huyu ndo shehe wangu wa kata. Ukisikia hapa hii sauti maana yake yeye ndo ananifanya mimi hapo niwe mzima, niamke salama bila kuwa na buguza yoyote. Hapa tuko kwenye mazungumzo maalum zaidi kwenye kipindi hichi cha BAKWATA Mpya kuhakikisha kwamba tunazungumza yote yanayozungumzika zaidi. Tumeanza kwa utangulizi huo kwa siku ya leo, msikilizaji wa Radio Iqra FM elimu na matendo. Tumekita hapa Radio Iqra FM kuweza kuzungumza na wewe mambo mengi zaidi, na tumeanza kwa utangulizi huo ili kusudi kuweza kufahamu kwa undani zaidi.
Naam.
Tuanze kwanza kwenye wakati unaingia sasa kuwa shehe wa kata pale Mabatini. Pengine ni maendeleo gani ambayo mnaweza mkajivunia kwa asilimia kubwa zaidi kama Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa kata yako ya Mabatini kwa sasa?
Kwanza kabisa wakati naingia msikiti wa baraza ulikuwa mmoja tu.
Okay.
Lakini alhamdulillah kwa juhudi ya Waislamu wa Mabatini na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ilifanyika juhudi na ikaongezeka misikiti ambayo mpaka sasa hivi msikiti tuliongeza msikiti mwingine wa baraza. Na inamaanisha kwamba msikiti ambao ni mpya. Maana unapoingia sehemu kile kilichozalika kile ndio kinakuwa juhudi zako. Kile ambacho kilikuwa nyuma huku kinakuwa ni juhudi za wenzi wako ambao walitangulia. Kwa uongozi wangu tulifanya juhudi na mwenyekiti wangu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata Mabatini, tukatengeneza msikiti. Tuna msikiti pale Mabatini mpya uko mlimani pale mzuri kabisa, na watu wanafanya ibada mpaka kama kawaida. Lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu, zile ikhtilafu ambazo zilikuwa katika misikiti mingine zote tuliziondoa, na sasa hivi ukifika pale msikiti wowote ule Mabatini ukazungumzia habari ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, hata kwa taasisi ambayo viongozi wao sio wa BAKWATA, wao wanaikubali BAKWATA kwa sababu wameisikia kauli ya Mheshimiwa Mufti Daktari Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ya kwamba hii ni BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea.
Okay, pengine ule msikiti umejengwa kwa hisani ipi? Waumini wao kwa wao ama ni wahisani ambao pengine wameujenga msikiti huo?
Kawaida msikiti wowote unauona, wowote ule unauona, hata kama kutakuwa kuna mtu anasema kwamba mimi nitajenga msikiti mwanzo mwisho, lazima ipatikane juhudi ya watu binafsi pia kuchangia pale.
Okay.
Kwa sababu sisi Waislamu tumeambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baita fil janna. Yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Kwa hiyo kwa hali hiyo juhudi kubwa imefanyika pale kwa Waislamu mbalimbali na wafadhili mbalimbali ambao walijitokeza katika kusapoti kujenga msikiti huo. Sio kwamba umejengwa na mtu mmoja, hapana.
Okay. Kwa hiyo pengine umesema ni msikiti mmoja kwa hivi sasa tayari mmeshajenga. Programu nyingine pengine ya kuongeza misikiti ipo ama?
Program ya kuongeza misikiti ipo na program za kuongeza madarasa zipo na juhudi bado inafanyika, na tuna nia inshallah hata kwenye kata yetu pia sisi kama unavyojua juhudi ya Mheshimiwa Sheikh wa mkoa anafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mwanza katika wilaya zote 7 tupate vituo vya afya. Mimi kama Sheikh wa kata na hamu pia, hata kama nitakuwa sipati kituo cha afya basi nipate hata zahanati ambao watu watakuja kuna ni hii kupima pale, angalau tupate hata maabara na nini. Kwa ni program ambazo tunaziweka na uongozi wangu halmashauri ili tuweze tutafanyaje ili kufikia lengo ambalo tunalo la kupata walau hata zahanati ya vipimo pale.
Okay. Kwa hiyo ni malengo ambayo mko nayo zaidi.
Naam.
Pengine ni ukiachilia mbali na msikiti, ni vitu gani pengine ambao umevifanya vyenye maendeleo makubwa zaidi msikilizaji anatamani zaidi kuweza kufahamu?
Sisi kwa sababu tulikuwa tuko katika kauli ya Mheshimiwa Sheikh wa mkoa kusapoti jinsi gani tunaweza tukajenga vituo vya afya. Kwa tunaangalia kitu ambacho ni kile important kimechoagizwa. Kitu muhimu kama hicho. Kwa tulishikana bega kwa bega na uongozi wa mkoa kuhakikisha kwamba michango yote, agizo lote linaloagizwa kuhusiana na ujenzi wa vituo vya afya mkoa wa Mwanza, sisi hatui nyuma kama kata.
Okay.
Tunawajibika kwa asilimia 100% kuhakikisha kwamba agizo linaloagizwa na Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Alhaji Hassan Wakabeke tunatekeleza kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa hatua ambayo tunayo sasa hivi. Nafikiri nayo ni shahidi katika yale ambayo tuliofika. Kabla sijaenda moja kwa moja kujibu swali lako, kwanza kabisa njia ya kwanza ni kuitambulisha BAKWATA kwa watu. Zimekuwa romance nyingi kwamba, na ndio maana kauli fupi ya Mheshimiwa Mufti hii ukifanyia translation hapa ukitafsiri na maana nyingi sana. Mheshimiwa Mufti anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Hii kauli ya Mheshimiwa Mufti ambayo sisi tumeipokea kama wasaidizi wake, kwanza inatakiwa kila mmoja ajitambue katika nafasi yake. Si kwamba labda waliopita walikuwa wafanyi juhudi mbalimbali katika maendeleo. Lakini namna ambavyo ilivyopokelewa kauli na kiongozi wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke aliitambua kauli hii, na ndio maana akaamua kufanya mabadiliko ya dhati ya moyo. Na siku zote wanasema mti Wenye matunda lazima ukose kupopolewa na mawe. Kupopolewa kwa sababu una matunda. Huwezi kwenda kupiga mawe kwenye mti wa miba. Unapiga kwenye maembe, machungwa, machenza. Na kawaida siku zote mti wenye matunda ukipigwa mawe unateremsha matunda, watu wanaogota matunda wanakula. Kwa sisi katika kuliendea hili jambo ambalo ni agizo la Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, tulifanya juhudi mbalimbali. Kwanza ni kuyatambulisha watu BAKWATA. Unajua neno BAKWATA, kuna baadhi ya watu katika fikra zao, Mwenyezi Mungu awasamehe. Katika fikra zao wameingiza chuki, wameingiza mambo ambayo hata katika mafundisho ya dini yetu hayafai. Jambo lolote katika mafundisho ya dini tunafundishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa hamjui jambo lolote. Kuisema vibaya BAKWATA na hali ya kuwa hauijui BAKWATA ni jambo ni kosa. Wafikie watu wenyewe ni BAKWATA. Lakini pia ukitaka kumsaidia kiongozi, Mwenyezi Mungu anavyompenda kiongozi huwa anamsaidia kumpa wasaidizi wa kweli. Kiongozi akisahau, idha nasiya dhakarahu, anaposahau anamkumbusha. Na wakimkumbusha hawamwachi tu, wa idha dhakarahu a'nahu, wakimkumbusha wanampa msaada katika yale ambayo anaendea. Kwa sisi baada ya kuijua kauli hii tulijitambua kwamba sisi ni wakina nani. Tukaitambulisha BAKWATA kwa Waislamu Mabatini kwamba BAKWATA ni nini. BAKWATA ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Kitu ambacho baadhi ya watu hawajakijua, lakini alhamdulillah Waislamu wa Mabatini na hata taasisi zingine ambazo ziko Mabatini zimetambua neno hili. Ndio maana usikuta sisi tuna Mabatini tuna mzozo. Mabatini hatuna mizozo kwa sababu watu wamejua kwamba BAKWATA ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania wote, kwa ngazi ya taasisi, kwa ngazi kila kitu. Hii ndio baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Nilipata juzi swali moja hapa. Mtu mmoja akaniambia, sasa Sheikh Musa, nyinyi BAKWATA mbona mnakuwa mnatoa usajili kwa taasisi zingine, inakuwaje? Taasisi ambazo baadaye zinakuja kuwatusi na nini? Nikamwambia ndiyo, serikali ya Tanzania inatawaliwa na Chama cha Mapinduzi. Na hawa Chama cha Mapinduzi ndio wamemtoa rais, na rais ndio ameunda serikali. Na yule msajili wa vyama anapata mshahara kutoka serikalini. Lakini hata siku moja usikusikia rais amwambia msajili wa vyama usiendelee kusajili vyama. Chama kikidhi viwango kinafanyaje? Kinasajiliwa. Kwa BAKWATA kama mama, kama baba, haiwezi kuzuia kusajili taasisi yoyote. Itatoa vibali, watu watasajiliwa. Isipokuwa taasisi zinazosajiliwa sasa ndio zinatakiwa zijue kwamba hii ni baraza kuu, hili ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na ilivyo BAKWATA kwa sababu viongozi wao, mafundisho tumepata kwa viongozi wetu wakubwa, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, tunafundishwa nidhamu. Tunafundishwa nidhamu kwamba hakikisheni watu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ikitokea basi kuvunja nani amani, basi muwe wa mwisho, lakini cha kwanza simamieni amani wakati wote. Tunaelewa ndugu yangu mtangazaji? Kwa mimi nilichokifanya katika kata yangu kwanza ni kuwaelimisha watu wajue BAKWATA ni nini. Manake unafikiaga wakati uongo unakuwa una nguvu kuliko ukweli. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kul jaa al-haq wa zahaqa al-batila inna al-batila kana zahuqa. Yaani nafikiaga wakati tu uongo unakaa pembeni na ukweli unasimama pale pale kwamba hili ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa nilivyowaelimisha Waislamu wa Mabatini sikupata shida. Nilifanya moja ya njia, tulifanya harambee, tuliwaita wote Waislamu wote bila kubagua taasisi wala madhhab. Na mimi ninaingia msikiti wote wa Mabatini, hata kama madhhab yale tuna ikhtilafu katika hali na hii madhhab, sasa tunajua si ikhtilafu katika dini na rahma, naingia na wanajua kwamba kaja shekhe wetu, nitapewa nafasi ya kuchangia, nitachangia, nitazungumza, nitafanyaje, kwa sababu kwanza tulijua tutengeneze kwanza umoja. Na sisi tunakopi kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa. Alivyoingia katika nafasi yake ya shekhe wa mkoa, cha kwanza ni kuwaunganisha Waislamu wa Mwanza, na alhamdulillah amefanikiwa. Isipokuwa tu hata Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu yule. Kapewa kazi na Mwenyezi Mungu awaunganishe watu, waite watu katika dini, katangaza dini kweli kweli mpaka analalamika, ya Rabbi, nimetangaza nimewalingania hawa, yani hakuna kilichozidi katika ulinganio wangu isipokuwa ni kunikimbia. Kwa hiyo kuna watu baadhi hawezi kuwa kwamba wewe watu wote watakukubali, na ndio maana na ukiona umekubaliwa na watu wote, basi pia na wewe kuna tatizo katika uongozi wako. Kwa mimi wale ambao hawa wanamsema labda vibaya Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, wanaonisema mimi kama Sheikh wa kata, yote ninaona ni suna, kama uongozi, kiongozi yote anaweza akasema vibaya. Lakini sisi watu wa Mwanza tuna bahati kwa kupata Sheikh wa mkoa. Kwa sisi njia tunazozitumia kwanza ni hivyo, kuelewesha watu BAKWATA ni nini na kuelewesha malengo Yaani watu walikuwa wameshazoea hii kauli ya kwamba acha mazoea. Tuliacha mazoea kwamba kila siku sisi ndio tutakuwa tunasema kwamba hatuwezi, na kati sisi tunaweza. Alafu pia huko nyuma sisi tulikuwa tunafanya mambo makubwa. Kwa mfano mimi ukija kwa kata yangu pale, mimi ni striker nasema, iwe shughuli ya ndoa, iwe shughuli sijui ya mazishi sijui na nini, tunafanya mambo mengi, lakini huwa hatuna tabia kujitangaza tangaza sisi BAKWATA. Na ndio maana watu walikuwa BAKWATA wanafanya nini? BAKWATA wanafanya, kwa sababu tunafanya jambo hatujitangazi. Inakuja taasisi ndogo inafanya kajambo kadogo, kamera nyingi, nyinyi waandishi wa habari mnaitwa. Kwa hiyo kwa kile kidogo kinachotangazwa kinaenea sana, kama unavyojua mambo ya media.
Okay.
Kinaenea mno. Kwa sisi tukaona basi kumbe na sisi sio vibaya katika kheri tukisema tunayafanya katika kheri sio mbaya. Ndio maana shekhe wetu wa mkoa akaja akatushika mkono, akafanyaje? Tumefanya vitu ambavyo kwa muda mchache aliongea shekhe wa mkoa. Maana wewe ukishateuliwa na mkubwa wako lazima uangalie ile kasi ya mkubwa wako ikoje.
Ikoje ya.
Kwamba mkubwa wako anafanyaje, kama mheshimiwa Mufti alivyoingia akamwambia Kabeke na kutuma pale Mwanza, lakini kijitambue, badilika, acha nini?
Mazoea.
Kabeke kweli akajitambua yeye ni nani.
Okay.
Na akabadilika. Wakati mwingine hata sisi waga na Twitter, wakati mwingine tukaripia katika mambo ya bana, fanyeni hivi 1 2 3. Na sisi kweli tukifika kule siku wasaidizi wetu tutatoa maelekezo, mambo yanafanyaje?
Yanaenda.
Yanaenda, kitu ambacho kwa muda alioingia mheshimiwa Sheikh wa mkoa na yale ambayo amekwisha yafanya katika mkoa huu wa Mwanza ni mambo ambayo sisi tunatamaniwa na mikoa mingine.
Okay.
Tunatamaniwa. Kwa hiyo bwana, sisi tuna hasa tuna asilimali watu.
Okay.
Jambo la kwanza Mabatini tuna asilimali watu, na kwa sababu tumekubaliana kwamba tumeshawatambulisha watu BAKWATA ni nini, nia ya BAKWATA, juhudi na ambazo wanazozifanya zinazoendelea, wakazijua watu wasema, kumbe tulikuwa tunaambia BAKWATA hivi na kumbe ndio hivi. Waislamu Mabatini wameshaelewa BAKWATA ni nini.
Okay.
Na wako tayari na wanachangia michango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba hospitali zote ambazo, na sio tu ya Nyamagana, mpaka tunachangia Ilemela, tutachangia wapi, kama jinsi ambavyo sisi ni wamoja na tunafanya michango mbalimbali, ikiwemo harambee mbalimbali, ikiwemo waumini misikitini. Tukiingia msikiti wote, nikiingia shekhe napata nafasi na naweza nikachangisha na ikafika mahala husika.
Okay, pengine kwenye kuchangisha hapo mnafanyaje fanyaje? Kwa mwezi au kwa wiki mnawasilisha ama mnafanyaje?
Sisi hatuchangishi kila mwezi. Hapana, tunakuwa tunafanya kwa matukio.
Okay.
Fanya kwa matukio. Kwa mfano sasa hivi tuna tukio la Badri Day. Badri Day ambalo limezinduliwa hivi punde tarehe za nyuma, lakini tunakwenda kulifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sisi sasa tumeona kwa kuwa Sheikh amezindua Badri Day katika ngazi ya mkoa na tutaifanya ngazi ya mkoa, na sisi tumekopi ile pale. Inshallah na sisi ikifika siku ya kabla ya Badri Day ile, sisi tutaandaa utaratibu jinsi gani tutaitisha kongamano pale la Waislamu ili kusapoti Badri Day kubwa. Tukifika pale na sisi tuwe na kiwango cha kufanyaje, cha kuchangia. Kwa tunakwenda kwa matukio kama ilivyo Sheikh wa mkoa achangishi kila siku, na kwa matukio kwa mwaka matukio mawili matatu akachangisha. Kwa na sisi ni kwa matukio hivyo hivyo, tutakapokuwa tunapata tukio tunachangisha kusapoti ujenzi wa zahanati na mengine.
Okay. Kwa kata yenu hamna ile wanaita door to door?
Ile door to door tuliifanya hata kabla Sheikh wa mkoa kulitambulisha door to door. Tuliifanya kwa ajili ya kuitambulisha, kama nilivyosema, kuitambulisha BAKWATA ni nini. Maana ilifikia wakati kwa romance za watu, mtu hata hajui, anafikia tu kwamba anasema hata vibaya, kama ile suna ya Saidina Umar. Kuna mtu alikuwa nyumbani kwake pale kutaka msaada. Akawa anamsema Saidina Umar vibaya, na kumbe ndio huyo huyo. Wakati mwingine tunakuta anamsema vibaya Kabeke, hajamjua Kabeke ni nani. Lakini baada ya kuona zile kazi anazozifanya, na siku moja kuona sasa, kumbe ndio huyu anamsema ndio BAKWATA, kumbe BAKWATA ndio hii. Mtu anashangaa. Ni kule kuwapatanisha Waislamu Mabatini. Sababu jambo lolote haliwezi kuenda bila kuwa wamoja. Jambo lolote la mafanikio lazima muwe wamoja. Kwa sababu ajamaatu rahma wal farqatu al'adhab. Umoja ndio nguvu na utengano ni nini?
Udhaifu.
Udhaifu. Kwa mimi juhudi ya kwanza niliyofanya ni kuwapatanisha Waislamu Mabatini. Na alhamdulillah Waislamu Mabatini hawana migogoro. Na nawaalika hata kata zingine zije kujifunza Mabatini. Ukifika Mabatini utaona namna gani Waislamu Mabatini walivyo wamoja, bila kujali madhhabi yao wala bila kujali taasisi zao. Wanajua kabisa kwamba sisi ni Waislamu na kiongozi wetu ni huyu hapa.
Okay.
Na siku zote kiongozi hatuwezi kuwa yani kwamba Tanzania wawe mufti wawe 30. Akiwezekana tuchagua na mmoja ambaye ni Daktari Sheikh Abubakar Ibn Zubair bin Ali wa Mbwana, ndiyo mufti wa Tanzania. Sasa wewe juhudi yako baada ya kuwa amepatikana huyu, inatakiwa umtie hata kama angekuwa na kichwa cha zabibu.
Mkoa wa Mwanza ni Sheikh Kabeke na kata ya Mabatini Sheikh Musa. Kwa hiyo wametambua hivyo Waislamu Mabatini kwamba huyu ndo Allah ametaka awe hapa na ametuunganisha, tumekuwa wamoja. Mimi kwangu ni fahari na kuona ni mafanikio makubwa kuunganisha Waislamu wa Mabatini.
Okay, wakati unaingia ushirikiano ulikuwa vipi wakati unaingia na mahusiano ambayo umeyaunganisha kwa hivi sasa?
Kwa kweli wakati naingia ushirikiano ulikuwa haupo. Ushirikiano ulikuwa haupo, na ili nilisoma tu kwamba ukiwa kiongozi si kwamba wote wale ambao unawaongoza basi unawashinda maarifa, ujuzi, elimu na nini. Hapana, ni Mungu tu kakuteua kiongozi, lakini wapo ambao uko nao sawa, wapo ambao wanakushinda, wapo ambao unawashinda, kitu kama hicho. Kwa nilitambua, nikampa kila mmoja heshima yake, pamoja na mimi ni kiongozi, lakini nikampa heshima yake, nikawasogeza karibu, wakafahamu kwamba ni kiongozi wetu. Sasa hivi kwa kweli naseleleka kwa msemo wa vijana wa kisasa, naseleleka sasa hivi, sipati tabu kwa sababu nimeshawaunganisha Waislamu na tunafanya mambo yetu kwa pamoja.
Okay.
Mambo yote yanakuwa ni mepesi wala hayana uzito wote.
Okay, ni namna hiyo msikilizaji wa 101.1 Iqra FM, elimu na matendo. Tumalizie kwa maswali mawili kwanza, ya kwamba Waislamu wa Mabatini unaweza ukawaambia nini, lakini pia kabla tujamalizia na swali hilo, tumalizie pengine uongozi wa BAKWATA kwa hivi sasa unaweza ukauzungumziaje kwa dakika chache, baadaye tumalizie na swali letu.
Mimi nikianza moja kwa moja kwa Mufti Mkuu wa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Daktari Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Mbwana. Kutamka hii jitambue, ina maana watu katika nafasi zao walikuwa hawajitambui. Kauli ya kwanza hiyo. Kwa hiyo aliingia akataka katika uongozi wake basi watu wajitambue katika nafasi zao na wabadilike, na maana watu walikuwa wamekaa kwa namna ambavyo hawataki kubadilika. Maana huko mwanzo tulizoeleka kwamba watu wa BAKWATA basi ni watu kukutana kwa ajili ya maulidi, kukutana kwa ajili ya mambo tu ya kula kula ubwabwa na nini, lakini sasa hivi alhamdulillah watu wakiona jembe linapita hapa Sheikh Kabeke, kwa jembe la kazi hili. Wamempa majina mengi Sheikh wetu, wengine wanamuita Hudi Hudi. Ni katika majina ambayo na huwezi kupewa majina mpaka uonyeshe kazi.
Okay.
Na sisi hatupimani kwa sababu ya vitu vyovyote, tunapimana kwa kazi. Kwamba bana mimi nimeingia katika, si unaona hata wanasiasa wakiingia wanabidi waje kwa wananchi kuambia bana nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu.
Mbili ya.
Kwa hiyo mimi ile jembe najua kwanza, jembe la kwanza la kitaifa Mheshimiwa Abubakar mufti wetu wa Tanzania, naita ni jembe la kazi kwa sababu limechagua watu shupavu ambao sasa hivi mikoa yote ni kazi kazi.
Okay.
Sio Mwanza, mikoa yote ni kazi kazi, japokuwa mikoa mingine alhamdulillah tutamani sisi watu wa Mwanza kwa kuwa na hili jembe Kabeke. Tutamani sana. Kwa hiyo hii badilika, tumebadilika alhamdulillah, na tuache mazoea kwamba mimi shekhe basi ni kazi yangu ni kwenda tu kuosha maiti, kufungisha ndoa, sio kwenda maulidi. Shekhe nitakuwa upige kazi katika maeneo yako na kumsaidia kiongozi wako wa juu. Kwa sasa hivi watambue kwamba mashekhe wote wa BAKWATA ni mashekhe wa kazi, na sisi tutapimwa kutokana na nini?
Okay.
Na kazi. BAKWATA haina sifa ya kudhulumu cha mtu, ila ina sifa ya kusimamia kila mmoja apate haki yake, kwa sababu ni baraza kuu ndio inasimamia taasisi zote Tanzania.
Okay.
Penda usipende, ndio hivyo, ndio baraza kuu la Waislamu wa Tanzania.
Okay. Okay, pengine Waislamu wa kata yako unawaambia nini hasa kwa hivi sasa?
Mimi Waislamu wa kata yangu ninawaambia hivi, ajamaatu rahma wal farqatu aladhab, umoja ni nguvu na utengano ni nini? Na udhaifu.
Udhaifu.
Wakisikia jambo linalomhusu shekhe wa mkoa, kwa kuwa mimi ni mwakilishi wake hapa Mabatini, wakiniuliza mimi nitakuwa nalifahamu, nitawaambia. Wasisikilize romance kutoka katika watu wengine ambao hawamjui Kabeke.
Okay.
Wakitaka wasikie, wakitaka kujua jambo la shekhe wa wilaya Mheshimiwa Uthman Ndaki, shekhe wangu wa wilaya, waniulize mimi ndio mwakilishi wa Uthman Ndaki katika kata ya Mabatini, nitawaeleza. Na wakitaka hata nimuite Uthman Ndaki, nitamuita, watamuuliza, atawajibu.
Okay.
Wakitaka nimuite Sheikh Kabeke, nitamuita kwa sababu ni mwakilishi wake, ni msaidizi wake katika kata ya Mabatini, nitamuita na atawaeleza. Kulikoni kuletewa mambo na mtu huenda wakati mwingine ana chuki binafsi tu kwamba kwa nini awe Kabeke, na hii hata Wakuraishi wasema kwa nini awe Muhammad. Kweli mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini awe nani? Awe Muhammad. Sema mapenzi ya Mungu, inna Allah idha habba al-abd nada Allah fi malakuti sama. Mungu anapompenda mja huwa ananadi mbinguni kwenu, anaambia nyie malaika wa mimi ana uhibu fulani, nampenda fulani, fahibuhu, na nyie mpendeni.
Okay. Okay.
Malaika wanampenda mtu. Wale malaika wanakuja katika wingu wa dunia hapo, wanawaita watu, nyinyi watu, inna Allah subhanahu wa ta'ala bana yuhibbu fulani, anampenda fulani, fahibuhu, na nyie mpendeni. Watu wanakupenda. Kwa hiyo kupendwa Kabeke kwa kufanya kazi yake, Watu wasimchukie kwa sababu anafanya kazi, na mimi sitaraji kwamba eti Kabeke ana kwamba anatengeneza vituo vya afya kwamba aje labda ndo familia yake je inemeke au vipi. Leo kuna watu katika mataasisi mbalimbali wanajivuna kwa mataasisi hayo kwa kuwa na mali ambayo hawana mchango wao wowote. Ni watu walifanya kazi huko nyuma, leo ndo wananufaika nao wenyewe. Na hata Kabeke anachotaka yeye afanye kazi, malipo ni kwa nani?
Kwa Allah.
Hata kesho na kesho kutwa, kwa sababu amesha saini kifo atakufa, basi awe na athari. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa athara. Mwenyezi Mungu anasema hivyo.
Okay.
Zinaandikwa zile athari, awe na athari. Na sisi kama wasaidizi wake tunaahidi tu, nawaambia Waislamu wa Mabatini tuwe bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kwa yale ambazo plani na program alizozipanga, kwa kuwa ni program za kufanya mkoa wa Mwanza uinuke. Pale atatibiwa kila mtu, na unavyojua kabisa katika neema ya afya ndio neema kubwa, kwa kuwa kipaumbele chake ni vituo vya afya. Tuhakikishe vituo vya afya vimejengwa inshallah. Waislamu wa Mabatini, pokeeni hili, mimi ndio shekhe wenu, na michango yenu yote ambayo mtakayoitoa kumsupport Kabeke inakwenda sehemu salama na inaonekana.
Iqra FM.